KASI Media. Wow.
Katika tetesi za soka la Ulaya kuna tetesi kubwa tano zimetokea ambazo ni hizi hapa. Chelsea imemsajili mshambuliaji wa Atletico Madrid Joao Felix kwa mkopo hadi mwisho wa msimu huu kwa ada ya euro milioni 11. Felix pia amesaini nyongeza mwaka mmoja kwenye mkataba wake wa Atletico hadi Juni 2027. Bosi Graham Potter alisema majeraha yameimarisha umakini wa Chelsea katika harakati zao za kumnasa Mreno huyo, huku Christian Pulisic akitarajiwa kuwa nje kwa miezi kadhaa. Yeye ni mchezaji bora, Potter alisema. Atafanya mabadiliko katika thuluthi ya mwisho wa uwanja na ninatazamia kufanya kazi naye. Yeye ni mdogo lakini bado ana uzoefu mzuri na imetupa sisi sote kuinua kidogo, aliongeza kusema. Ligi ya soka ya Uingereza imeondoa marufuku ya uhamisho wa klabu ya Cardiff City inayohangaikia kuwania ubingwa. Hatua hiyo inafuatia Cardiff kulipa awamu ya kwanza ya ada ya uhamisho ya euro milioni 15 kwa mshambuliaji Emiliano Sala ambaye alifariki katika ajali ya ndege akielekea kujiunga na klabu hiyo Januari 2019. The Bluebirds hawapo tena kwenye orodha ya EFL ya vilabu vilivyowekewa vikwazo. Shirikisho la soka duniani FIFA bado halijathibitisha iwapo vikwazo vyake tofauti pia vimeondolewa. FIFA iliweka zuio la kuhama kwa madirisha matatu ya uhamisho kufuatia Cardiff kukataa kulipa awamu ya kwanza ya ada waliokubaliana na mshambuliaji wa Argentina huyo aliyefariki Sala. Cardiff walikuwa wamesisitiza kwamba Sala hakusajiliwa rasmi kama mchezaji wao. Walipoteza rufaa yao dhidi ya uamuzi huo wa FIFA katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS huko Lausanne mnamo 2022. Old Trafford, San Siro, Babau, Parc des Princes, jina la Beckham limepamba baadhi ya viwanja maarufu katika soka duniani. Sasa kuna mchezaji mpya wa kuongeza kwenye orodha anaitwa Park View Road ama Welling. Nyumbani kwa timu ya daraja la 9 Erith pamoja na Belvedere ni mahali ambapo Romeo Beckham, mtoto wa nahodha wa zamani wa Uingereza David, alicheza mechi yake ya kwanza na Brentford B katika mechi ya London Senior Cup siku ya Jumanne. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye amejiunga kwa mkopo kutoka Inter Miami hadi mwisho wa msimu aliingia kama mbadala wa kipindi cha pili na Nyuki wakiwa nyuma kwa mabao 2-1 kabla ya kurejea kwao baada ya kuibuka na ushindi wa 3-2. Athari ya Beckham hakika ilikuwa na athari nje ya uwanja pia, na rekodi ya klabu ya mashabiki 554 walionekana kwenye jioni yenye baridi na tulivu kusini mashariki mwa London. Msako wa Chelsea kumnasa kiungo wa Argentina Enzo Fernandez umefungwa, anasema meneja wa Benfica Roger. The Blues wamekuwa kwenye mazungumzo na klabu hiyo ya Ureno kuhusu kumsaini mshindi huyo wa kombe la dunia 2022 mwenye umri wa miaka 21, lakini wameshindwa kufikia makubaliano. Alisherehekea kufunga katika ushindi wa mabao 2-0 wa Benfica wa kombe la Ureno Varzim Jumanne kwa kugonga beige kwenye jezi yake. Nina furaha swala hili limefungwa na sasa tunaweza kuzingatia soka tena, alisema Roger. Fernandez ambaye alijiunga na Benfica kutoka River Plate mwezi Agosti ana kipengele cha kuachiliwa cha takriban euro milioni 106. Na miongoni mwa tetesi hizo tano, tetesi ya mwisho ambayo ni ya tano ni hii ya Pep Guardiola ametangaza kiungo wa kati Kalvin Phillips tayari kuanza kuichezea Manchester City kabla ya robo fainali ya kombe la EFL dhidi ya Southampton. Bosi huyo wa City alifichua kwamba mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Phillips alirejea kutoka kombe la dunia nchini Qatar akiwa na uzito wa kupindukia. Tangu wakati huo ametokea benchi mara mbili katika ushindi wa Chelsea kwenye ligi kuu na kombe la FA. Nadhani inachukua muda kidogo kwa baadhi ya vipengele, lakini yuko tayari na tumefurahishwa na hilo. Nadhani ni mchezaji mwenye akili. Kwa kawaida wachezaji wanaoshikilia nafasi ya kiungo ni wajanja na wenye akili, na ana maadili ya ajabu ya kufanya kazi katika vipindi vya mazoezi, alisema Guardiola.